Safi, karibuni.
Bwana asante. Sisi tunaitwa Royal Investment. Ni kampuni inayojihusisha na uwekezaji fedha mitandaoni. Kampuni yetu Royal Investment, ukiwekeza fedha baada ya muda kidogo kuna faida unaipata. Lakini faida hiyo unaipata kwa njia ya asilimia ambazo
Kiufupi, katika upande wa asilimia ni kwamba fedha unayoiwekeza unapata faida 50% ya hiyo fedha. Kwa mfano, ukiwekeza 100,000 unapata 150,000, na ni ndani ya siku 3 tu. Ndani ya siku 3 unapata hiyo faida. Fikiria ukiwekeza 1,000,000, ndani ya siku 3 unapata 1,500,000. Inakuwa ni njema zaidi. Lakini pia kampuni yetu ina bidhaa mbalimbali. Na hizo bidhaa,
Mfano wa bidhaa ambayo inaweza ikakupa wewe faida ni pesa ambayo una invest kwenye kampuni yetu. Pesa yako una invest, sisi tunaingiza kwenye miamala. Mtu akituma pesa, akitoa pesa, zile kodi, tozo na makato anayokatwa ndio faida ambayo tunakuja tunakuwekea wewe. Na pia tuna bidhaa ndogo ndogo ambazo zinaweza zikakupa wewe faida zaidi, kama saa, viatu. Kama wewe ukinunua kiatu kwa shilingi 10,000, sisi tunakichukua kile kiatu ulichonunua 10,000, tunakwenda kukiuza 20,000. Ile 20,000 tukija kwenye kampuni yetu tunaweka mtaji wako pembeni 10,000, tunachukua 10,000 kama faida, tunagawana na wewe 50% na sisi kama kampuni 50%. Kwa hiyo unabaki na 15,000, sisi tunabaki na 5,000 kama faida. Na pia kwenye kampuni yetu ukitaka kupata faida zaidi, kuna blockchain ambayo ni ya referrals.
Yes. Referrals ni kwa mfano unavyotizama sisi hapa ni blockchain. Ukifanikiwa kuwa memba wa kampuni yetu na ukamwongeza mtu mmoja, utalipwa shilingi 10,000 cash. Hiyo ni kwa mtu mmoja. Je, wakiwa 10? Lakini pia watu unaoongeza watakuwa wakikulipa wewe 10% kila mmoja ambaye ameongeza.
Ya, huyo hizo asilimia ni kwamba sio tu yule unayemuongeza kwenye kampuni yetu, ila yule uliyemuongeza akiongeza watu wengine, wewe unakuwa unapokea 10%.
Nzuri sana hii.
Na hiyo haina kikomo. Ni kwamba unaweza ukaongeza watu 10 hata kwa nusu saa, bado hela yako iko pale pale na unapata cash.
Yeah.
Mnajua sisi ni vijana eh? Ehe, na kama vijana sisi ndio nguvu kazi ya taifa. Ehe, kwa hiyo kwanza mimi nafurahi sana kuona mmefika hapa, lakini kitu kipekee ambacho kimenivutia ni haya mambo ya kimitandao, kwa sababu hata mimi pia napenda nifanye hizo biashara za kimtandao ili niweze kuingiza kipato. Lakini kabla tujafika huko, kwanza ningependa kufahamu ofisi zenu kama zimesajiliwa, kwa sababu mimi pia ni mtumishi wa serikali, naitwa Inspector Kamendu. Ofisi zenu ziko wapi?
Umesema unaitwa Inspector.
Amesema inspector. Inspector maana yake si askari?
Askari mpelelezi.
Ina maana wewe ni askari eh?
Ndio. Ofisi yenu iko wapi?
Ofisi. Ofisi yetu haipo ofisini kweli?
Itakuwa ofisini.
Ofisini haiwezi kukosa, itakuwa ofisini.
We Mandevu ulisema ofisi yenu inaitwaje?
Mimi? Sijasema chochote.
Okay. Ulizungumza, usema inaitwaje ofisi yenu? Nini ile?
Hatuitwi kitu. Tumpigie bosi.
Mpigie bosi, mpigie bosi.
Bosi yake.
Wewe msikize bosi.
Wewe msikize bosi.
Mbona sasa mnaondoka?
Hapana, tupate maelezo.
Nini shida? Sasa mimi nitajiungaje? Mbona mnaondoka?
Tunaenda kumuuliza bosi.
Don't believe what they say. Usiamini. No matter what they say. Usiamini. Don't believe what they say. Usiamini. No.